MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in thumma amma ba'du. Tuko kwenye siku 10 bora, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Miongoni mwa ibada ambazo tutazifanya mara tu inapoanza siku ya Eid na zile ayamu tashriq ni ibada ya kuchinja. Nini hukumu ya kuchinja? Kichinjwa ambacho kinaitwa jina maarufu udhiya, kinaitwa pia idhiya, kinaitwa pia adhat, kinaitwa pia dhahiya. Kichinjwa hiki wanazuoni wamekhtalifiana katika hukumu yake, na ni kichinjwa ambacho kinachinjwa kuanzia siku ya Eid na zile ayamu tashriq, taban kwenye Eid al-Adha kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Baadhi ya wanazuoni wamesema hiki kichinjwa ni wajib, akiwemo Abu Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema ni wajib kwa yule mwenye uwezo, na wakastadili na hadithi ya Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, man kana lahu sa'atun falam yudahi fala yaqrabanna musallana, yoyote atakayekuwa na wasaa alafu asichinje basi asije kwenye musalla wetu. Japo wanazuoni wamekhtalifiana kwenye usahihi wa hadithi hii, wakakhtalifiana pia, je, haya ni maneno ya Mtume au ni maneno ya Abu Huraira radiyallahu anhu? Wasahih ni maneno ya Abu Huraira radiyallahu anhu, lakini hukumu sahihi kuhusiana na udhiya, na ndio kauli ya jumhuri ulama, wanasema ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa na kukokotezwa, kwa sababu hakuna dalili iliyothibiti inayoonyesha kuwa ni wajib, lakini madamu Mtume kadumu nayo muda mrefu itakuwa ni sunnatun muakkada. Anasema Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, makatha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-madinati 10 sinin kulluha yudahi. Mtume alayhi salatu wassalam amekaa katika mji wa Madina miaka 10 na miaka yote 10 alikuwa anachinja udhiya. Tuienzi sunna hii, yoyote mwenye wasaa na uwezo ahuishe sunna hii katika kipindi hiki. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.